Leo inafanyika birthday ya moja kati ya vinyozi maarufu kabisa Dar es Salaam. Of course pia imekuwa na love sana kubwa sana. Kwanza Cutting Master, hongera sana kwa kutimiza umri mwingine tena.
Asante sana my brother. Nimetimiza miaka 77 sasa.
Kweli?
Mtakataa au?
Hapana, sio kweli.
Si miaka yangu. Unabisha nini? Miaka 77.
Umezaliwa mwaka gani?
1944.
Picha ambayo pia ni trend hivi karibuni. Of course pia unajua kama kinyozi utakuwa umekutana nayo. Kuna picha ambayo ilitembea ya msanii Diamond Platnumz, najua ulikutana nayo kama kinyozi. Watu walimwattack sana kuhusiana na namna ambavyo alinyolewa. Ili kukata kiasi gani, labda ulitamani labda kupata nafasi ya kumnyoa star kama huyo?
Bro, mimi ni swala la muda tu. Sio kwamba nilishakujibu roja hili swali. Ulishawahi kuniulizaga unatamani kumnyoa nani, nikakwambia mimi sitamani kumnyoa star yoyote. Kwa tasnia yangu mimi, kwa sababu mimi ndo namba moja Bongo, sipingwi kwa kunyoa, mimi ndo namba moja kama alivyokuwa yeye Diamond kwenye muziki wake, ndo anatuambia kwamba hivyo na hivyo, si ndio? Lakini kwa mimi nilikuwa kama namba moja ya kunyoa. Aliyomnyoa Diamond alizingua, ni kinyozi mwenzangu alizingua, alijitahidi sana ila alizingua. Sijajua ni kwa sababu ya haraka, labda kwa sababu ya event ile na nini, ila aliyemnyoa Diamond alizingua. Kwanza kabisa, kosa la kwanza bro, mimi nimenyoa ujue. Mbona hapa nimevaa kofia, nimetoa kofia nikupoa. Engo zimezingatiwa, black imepangiliwa. Diamond aliyompaka black alimpaka, sijui alimpakaje, ila tunataka black kanjanja, black kanjanja. Unaelewa kwamba alipakwa pakwa tu ikafutwa futwa, hakuna kilichoendelea kwenye mchongo, haukurudiwa mchongo kuonekana, engo haikuzingatiwa. Alomnyoa Diamond ile siku kiufupi hakuwa professional. Binafsi Biggie, mimi namwaminia sana Biggie, waga akosiagi. Aendelee kumuongeza, aendelee kujitafuta kwa kinyozi, bado kinyozi Biggie ana. Nisiwe muongo. Wasanii wengi hawana vinyozi wanaowanyoa vizuri. Anayemnyoa Harmonize pia huwa anaboronga, huwa anamchonga paka unajua isha trend pia. Wasanii wengi waga zina trend picha zao, lakini kwa sababu Diamond na Harmonize ndo ile namna gani, ukiangalia ukimfuatilia vizuri Harmonize anayemnyoa sijui waga anamnyoa, sifahamu ananyoa nani, lakini anayemnyoa huwa amtendei haki. Anayemnyoa Diamond huwa amtendei haki. Kuna kipindi Diamond alijipata sana kwenye kunyoa hapa katikati. Si nani alikuwa anamnyoa? Alikuwa anamnyosha kinyama. Amrudie vinyozi wake wa zamani. Alikuwa anamnyoa kama miezi minne mitano iliyopita hapa katikati hapa. Ila ile trip hii kachemka. Kwa upande wa Diamond kwa hilo kachemka.
Chemka, unamshauri ni Diamond sasa?
Aendelee kujitafuta kwa vinyozi. Kwani si brother yetu Biggie? Brother Biggie aendelee kujitafuta kwa vinyozi wengine au la nani brother alokunyoa huyo. Najua mtanichukia vinyozi kwamba naharibu ugali. Mimi nataka watu tufanye kazi. Mimi sitaki mteja aje kwangu naanza kumwambia kwamba alokunyoa mara ya kwanza kama alichemka. Mimi nataka mteja akija kwangu naambia yes, wewe alokunyoa huyu alifanya vizuri. Mimi natoaga mashavu bro. Mteja akija kwangu akiwa amenyolewa vibaya, namwambia amenyolewa vibaya, akinyolewa vizuri naambia huyu aliyokunyoa mara ya mwisho amekunyoa vizuri.
Engo za Jux vipi?
Jux baba kokoto. Linapigwa kokoto moja. Ila Jux ni mtu mbadi. Jux katika wasanii ambao wamejipata kwenye kunyoa wanajijuia. Jux akosei kunyoa bro.
Marioo?
Hata Omari, wale mnyama akosei. Omari ameshajipata kitambo sana kwenye kunyoa kwa sababu Omari mimi nilikuwa namnyoa tokea mwaka 2018, ni mdogo wangu namjua vizuri. Unaelewa? Unaelewa? Omari alikuwa ameshajipata kitambo. Omari anaanza kunyoa Cutting Master 2017. Marioo ananyoa Cutting Master. Na kinatoa mabantu. Angalia new generation ambayo inanyoa kina platform, kina Dayo. Zingatia iko baba. Angalia, muangalie Mose anavyonyoa.
Sasa
Unaelewa? Bro, pita kwenye page za hawa watu naokuambia. Pita kwenye page ya Dayo, pita kwenye page ya platform, pita kwenye page ya nani? Ya Twa. Unaelewa? Bro, Mose Iyobo, kaangalie engo imenyoka. Black imepangiliwa. Roger, pita kwenye page ya Roger Mastory. Mixer kwenye na Diamond, unajifanisha na Diamond kwamba alikonyolewa.
Sawa, by the way, tuambie kuhusiana na furaha yako jinsi ambavyo pia leo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Bwana, mimi nafurahi sana maana umeona hawa jamaa wote unaona. Nitaka nionyeshe tu nguvu yangu.
Sikuwa nataka nifanye jambo hivyo, ila nitaka nionyeshe tu nguvu yangu kwamba na watu, nilikuwa najiuliza na watu. Leo ni Jumatatu, huku ni Madale, ukiita Uber nauli shilingi 20,000, unanielewa? Lakini watu wamekuja kwa upendo, kwa love. Nafikiri nimejaribu pia kuwa treat vyema. Si tupotokea jana mpaka leo na mpaka dakika hii watu wanaendelea kula. So ni kitu kizuri na kikubwa, na nimesubutu kuwaambia watu wangu, oya wanangu, na jambo langu njooni mnisupport. Leo ni siku yangu ya birthday, njooni mnisupport. Na nashukuru Mwenyezi Mungu amekuja na furaha ambayo si ya kifani. Nisijitie unyonge sana kwamba kusema na furaha sana si kutimiza watu kama hawa. Mimi na historia ya kujaza sehemu nyingi sana. Shajaza sehemu nyingi sana, mimi nishaanza kufanya mapate muda mrefu, lakini hii party hii ya mwaka huu imekuwa ya tofauti. Nilipowaleta watu na walivyonipokea, wasanii ambao nilikuwa nao zamani wamekuwa kwanza, kitu cha kwanza kina Mabantu ni watu ambao tokea show yangu ya mwaka 2018 nipo nao. Leo ni 2023. Bado nipo nao, tupo nao sambamba, unanielewa sio? Yaani mapati yangu ya hayo tulikuwa tunafanya zamani mpaka leo bado nipo naye. Amekuwa kwa kiasi kikubwa na wasanii wengine watu tofauti tofauti wengi wamekuja. Nashukuru Mungu nimeongeza fan base kubwa sana. Waliokuwepo mwaka jana kwenye party yangu sio waliokuwepo mwaka huu. Huenda kawa wengine mwaka huu hawajabahatika kuja. Kuna wengine zaidi ya hao, kuna watu wapya wengi. Ndio nachoweza kujivunia sana sana kuwa na familia kubwa ambayo ina upendo ndani yake. Ndio hicho tu bro. Na nimeenjoy sana leo siku yangu ya leo kuwaona waandishi wa habari Roja, kina Eric Media, kina Bongo 5 na Fry. Nimeshukuru sana support yenu, mmenisupport miaka yote, kina Carrymastory mmenisupport miaka mingi mpaka hapa nilipofikia. Nisingekuwa mimi pasipokuwa nyinyi, nisingekuwa mimi pasipokuwa wao wanaonisupport. Kina nyinyi, mashavu ya kwenu haya jamani, maua yenu haya, kaogeleni.
Sawa, okay. Ukiachana na zawadi kubwa ambayo pia uko nayo, labda familia yako, kazi yako ambayo pia tunayo, zawadi gani muhimu kabisa ambayo pia unajivunia siku ya leo ya kuzaliwa kwako?
Aseme zawadi kubwa sana nayojivunia kwangu mimi, kwanza kabisa ni uhai nilionao. Pia mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa mke mwema. Moja kati ya vitu ambavyo huwa najivunia nikiwa kama kijana ni kuifanya kazi yangu ya kupublish kazi yangu, unanielewa? Mimi sina tofauti na msanii, lakini nimeoa alafu na push michongo yangu naenda, unanielewa? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia mke mwema. Alafu pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa mimi hivi nilivyo, kwa sababu sio kila mmoja ana kibali cha kupendwa na watu, sio kila mmoja ana kibali cha kusema neno likasikilizwa, lakini master na kibali cha kusema kitu kikafanyika na thubutu na uwezo huo. So mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii karma alionipa. Kinyozi kama star bro sio kitu kidogo, ni Mwenyezi Mungu ameamua kuonyesha kwamba lolote linawezekana muda wowote kwa yoyote. So nashukuru sana Mwenyezi Mungu na alizidi kunifanya nizidi kuwa mtu anayezidi kuinspire vijana wengine. Mimi ni tajiri wa baadaye jamani, msijali sana, nitawapeni hela.
Sawa, unamuinspire vipi kijana mwingine ambaye ni kinyozi yuko mtaani anapambana? Leo umekuwa kinyozi na umekuwa kinyozi mkubwa sana, labda pengine anaweza kana kutizama kwenye sura nyingine, na umekuwa leo umeandaa birthday yako, watu wamekuja wengi sana, mastaa na wengine ambao sio mastaa, wateja wako. Unamwambia nini kinyozi ambaye yuko mtaani sasa hivi anapambania ndoto zake kuja kuwa kama Cutting Master?
Eh bana, niseme tu ukinyozi tunaita ukinyozi, kinyozi, ila mbele wanaita babas, walipa thamani kuwa babas, unajua, lakini neno la Kiswahili ile kinyozi. So mimi najivunia kuwa kinyozi, hata niseme kwa Kiswahili najivunia kuwa kinyozi. Pia namshauri yule kinyozi aliyepo mtaani asikate tamaa, kwa sababu siku hizi kuna cutting master alafu kuna mtaani. Yule kinyozi aliyepo mtaani, cha kufanya pambania, fanya kazi vizuri tu, fanya kazi vizuri, zingatia engo my brother, futa mstari, futa mstari, zingatia engo, yani engo inyoke, mstari umefutwa, sio na mpaka mtu kokoto linaonekana. Zingatia engo, chora vizuri, pambana, unanielewa? Focus kwamba tarajia tuna kina cutting master wengi sana wa baadaye. Maana mimi wakati nafanya biashara yangu ya mitandao nilikuwa mimi na wengine kina BTM wachache sana, kina Pasco, lakini sasa hivi kuna vijana wananyoosha na wana respect kwamba my brother umeni inspire mpaka leo hii nimeamua kuipenda kazi yangu.
Vinyozi walikuwa hawezi kusema kama yeye ni kinyozi. Akimtongoza demu hawezi kusema kwamba demu bana unafanya kazi gani? Wewe mimi nafanya kazi saluni au labda mimi ni kinyozi. Hawezi. Kwa sababu gani? Alikuwa anawaza kama kinyozi, yani unajua, lakini mimi ndo kinyozi yule, alafu ndo cutting master. Unanielewa? Sasa hivi vijana wanapiga picha wengi sana ambao hata walepo kwenye maloko barber shop au sio? Wanapiga picha akiwa anajipresent kwa demu kwamba bana mimi ni kinyozi, anamuonyesha kazi zake. Unanielewa? Kunyoa ni sanaa. Tupende kazi yetu, tuifanye kwa ubunifu, tuwatekea vizuri wateja wetu, tuishi nao sawa, tusivimbe. Cutting Master na watu wote, lakini siwavimbii. Kwani wewe uvimbe? Ishi vizuri.
Kwa asilimia ngapi sasa hivi mastaa wananyoa kwenye saluni yako?
Ni asilimia 650. 650.
Okay.
Kwa sababu master, mimi pia ni star mwenzao, unanielewa? Master wanakuja kunyoa Cutting Master. Hawaji kwa sababu wanakuja kunyoa tu. Wanakuja kwa celebrity mwenzao, wanakuja kwa mwanae. Yaani mimi kila star unayemuona sio mteja wangu, mimi ni familia yangu, ni mwanangu. Unanielewa? So ndio maana hata ukiniuliza master wanalipa bei gani, siwezi kukuambia wanalipa bei gani kwa sababu wao kuna mtu anaweza akaamua kuja kunyoa akakuachia laki, akakuachia 200,000 akaondoka. Kama kwenye support ya mchongo kama huu, kuna wasanii kibao tu hawajaja hapa, lakini wametuma miamala yao. Master, mimi siji, ila ongezea hii hapo. Mimi najua una mambo mengi brother, ongezea hiyo. Kwa maana ya kwamba wasanii wote si ni familia. Mimi ni familia ya master. Kwa mimi pia ni moja kati ya master. Hawa master tulionao tunafanya nao biashara. Unanielewa? Tunafanya nao biashara, tunasapotiana. Wasanii wote ni familia ya Cutting Master. Ni swala la muda tu. Kwa sababu pia wanaokota watoto, wasanii wanaokota watoto na hawasemi. Roja, wewe unajua kama wasanii wanaokota watoto Cutting Master?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.